Kwa majina naitwa Michael B. Venus, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Lyabushende, kata ya Sunuka, halmashauri ya wilaya ya Uvinza, mkoa wa Kigoma. Kipekee kwanza nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa shirika la Hope of the Nations kwa kazi kubwa hii ya baraka ambayo wameifanya hapa kijijini kwetu. Leo tarehe 23 mwezi wa 7 2024 wamekuja kuwapatia wananchi mchele na maharage. Kwa kweli wamefanya jambo kubwa, jambo ambalo linaleta faraja. Lakini pia ni kwa sababu hapa kwetu Mkuyu shughuli kubwa huwa ni uvuvi. So baada ya ziwa kufunga, wananchi wengi mzunguko wa kipato ulikuwa ni mdogo sana. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Msomi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwakubali hawa Hope of the Nations kuja kwenye taifa letu. Kimsingi tunaamini wanafanya shughuli hizi kwa kusupport shughuli za serikali. Hivyo basi tunawashukuru sana sana na tunawakaribisha hata nchi zingine zifanye hiki ambacho wamekifanya Hope of the Nations.
Hello, my name is Harold Nepper. I'm here with Hope of the Nations. We're in Mkuyu Village. We were here a week ago, and we saw that people were struggling because there's been a ban on fishing for the time being, and so their food is very difficult. And we brought today a ton of rice and a half ton of beans, and we're able to help about 330 families with some food. So at least it helps a little bit.
Kwa jina langu naitwa Dieme Damasi, lakini nashiriki katika kanisa la TAG Mkuyu. Kwa niaba ya wananchi nimetoa sifa sana na shukurani kwa huduma ambayo tumeipata, na huduma hii tunaiomba iwe endelevu, isiishie hapa tu, kwa sababu hatujapata kuiona katika kijiji chetu. Hii ni mara ya kwanza, na tunahitaji iwe endelevu, isiishie hapa tu. Kwa hiyo hii ambayo tumeipata tunataka iwe kwa wengine pia watakaokuja, na muambie na wengine iwe hivi. Sisi ni wakarimu, tunawakaribisha na tunahitaji huduma hii hata kwa huduma za kiafya pia.
Kwa majina ninaitwa Anna Raymond, ni mzaliwa wa kijiji cha Lyabushende, kata ya Sunuka, wilaya ya Uvinza. Kwa kweli ninataka kwanza nishukuru ndugu zetu ambao mmekuja kuungana na sisi katika kipindi hichi tunachokipitia. Nashukuru sana kwa sababu kipindi hichi cha miezi mitatu tumepitia shida nyingi sana. Lakini tunapenda kushukuru kwa sababu mmekuja kututia moyo, tunaonekana kama tuko pamoja na watu ambao wanaotujali.